Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo, bado tupo katika kueleza vipindi vyetu. Kama wewe mara yako ya kwanza kufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili kila pale ambapo unapokuwa natuma utakuwa unapata kwa haraka zaidi. Alhimamu ajinnia ama wahashi almarhabun, jini wa chooni. Sasa ni kwamba vipi? Kuna jini ambaye anaishi chooni, anayekaa chooni na kudhuru watu. Ndio maana mara nyingi tunapoambiwa tunapoingia chooni tuwe tunaomba dua kabla ya kuingia chooni. Unaomba dua ndio unaingia chooni, kwa sababu chooni kuna viumbe wabaya, majini wabaya wanaishi chooni na kudhuru watu. Sasa ni kwamba utajuaje kama huyu amepatwa, amekumbwa na jini wa chooni? La yashiru jismu, mwili kupooza. Wakati mwingine mwili unapooza, unakuwa mnyonge, una amani yani, kumbe hii kitaalamu tunasema yashiru jismu, kupooza kwa mwili wakati mwingine ni kwamba jini mbaya wa chooni amemkumba mwanadamu na kumtia maradhi. Unapokutana na tatizo kama hili, hakikisha kwamba unachukua hatua kabla tatizo kuwa kubwa.